Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Mambo yanazidi kuwa mengi upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni kumekuwepo na mgongano katika baadhi ya viongozi wa Simba wanaotumikia nyadhifa mbalimbali, akiwemo CEO Barbara Gonzalez, lakini pia na mjumbe katika kamati ya bodi ya wakurugenzi, lakini pia na niseme na baadhi ya wanachama na baadhi ya viongozi ndani ya timu hiyo wamekuwa na kutokuelewana. Nadhani ni taarifa na mambo mengine ambayo tayari tushakujuza, utakuwa unafahamu kuhusiana na jambo hilo ambalo linaendelea upande wa Simba. Lakini ni jambo ambalo limepelekea kiasi kwamba huenda Barbara Gonzalez akaondoka ndani ya Simba. Kuna watu wanajiuliza huu ugomvi mkubwa unaoendelea ndani ya Simba, na mengi yamesababishwa mara baada ya Simba kutokufikia malengo yao ambao walikuwa wamejiwekea kwa mwaka 2021 2022, na hii ni mara baada ya kukosa mchezo wa nusu fainali, yani kupata kichapo kutoka kwa watani zao wa jadi upande wa Yanga na kuona kwamba wamekosa matumaini ya kutoa kombe hilo moja kwa moja. So na baada ya hapo mambo ndo yakazidi kwa mengi, kuna stori za kuhujumiana na mambo mengine kadha wa kadha. Kukaa kuna taarifa kwamba Barbara Gonzalez huenda akajiuzuru ndani ya Simba, na alivyotafutwa Barbara Gonzalez kuzungumzia swala hilo la kwamba yeye ana mpango wa kujiuzuru ndani ya Simba, naye akatoa majibu ambayo moja kwa moja nitaomba ninukuu kile alichokisema Barbara Gonzalez kuhusiana na yeye kuamua kuachia ngazi alionayo ndani ya Simba kama mtendaji mkuu, yaani CEO. Barbara: kuondoka Simba msahau. Naomba nirudie tena, Barbara anasema kuondoka Simba msahau. Kama kuandika barua ya kuacha kazi hii ningefanya mwaka jana nikiwa mgeni katika soka, ila nilipiga moyo konde, nilipambana na nikavuka wakati huo hadi kufikia hapa. Jambo hilo la kutokuwa na maelewano sio la kweli, kwani nimekuwa nikifanya nao kazi kwa maelewano makubwa na kupokea maelekezo kutoka kwao. Sasa sijui haya mengine yanatokea wapi. Shughuli zote za club kila siku zinakwenda chini yangu na nimekuwa nikifanya kila ambacho naagizwa kutoka kwa mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, kwani wao ndio mabosi zangu, lazima nifanye kazi vile wao wanahitaji. Pia wapo wengine wamekuwa wakinishambulia na kusema mambo mengi, hawapo uongozini kwa sasa, lakini kwangu naona ni changamoto ya kuzidi kupambana kuhakikisha nafanya kazi kwa ufanisi zaidi ili kuhakikisha naifikisha Simba kwenye malengo iliyojiwekea, alisema Barbara na kuongeza. Haya yote yanatokea kwa sababu Simba tumeshindwa kufikia malengo yetu ya kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kutoa ubingwa wa ligi kuu bara na kombe la shirikisho ASFC. Kama tungefanya vizuri na kufikia malengo ikiwemo kubeba mataji, haya yote yasingetokea. Haiwezi tokea hata siku moja kutoa mbele na kuanza kujibu mambo mengine na yaacha yapite tu kama ilivyokuwa kama mengine ya huko nyuma. Akili na nguvu yangu nimeweka kwenye mambo muhimu ya club. Siwezi kukatishwa tamaa na kuondoka kwenye malengo muhimu ya timu, kuona jinsi gani msimu huu maeneo yapi yalifanya tushindwe kuwa bora na kushindwa kufikia malengo ili kuboresha na kuwa na kikosi imara msimu ujao kuchukua tena mataji. Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, viongozi tunafahamu changamoto msimu huu zilikuwa wapi na tupo kwenye vikao muhimu vya ndani kuisuka tena timu upya katika maeneo muhimu, na imani tutarudi kwenye kiwango bora bila ya kujali mitihani tunayokutana nayo wakati huu. Usisahau juzi nilikuletea voice ambayo hayo ni maneno ya Barbara kwanza, ndio maneno ya Barbara akizungumzia, yani kwa sasa kusema eti aachie ngazi na aondoke Simba, jambo hilo msahau. Lakini juzi nilikuletea voice ambayo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao anajiita ni mjomba wa Simba kwa jina la Hussein, ambaye alivujisha voice wakati akiwasiliana moja kwa moja na mjumbe katika bodi ya wakurugenzi, lakini pia ambaye yuko katika kamati ya usajili ndani ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la Kasim Dewji, ambaye alienda mitandaoni na kuzungumzia mambo muhimu au mengine ya siri yanayohusu Simba, na wengine wakadai huo ni uhujumu.
Mambo ya vikao vya ndani wewe unaenda kuyazungumza hadharani mitandaoni, hiyo inahusiana vipi? So akawa anatuhumiwa vitu hivyo, lakini Kassim Dewji design fan kama naye anamzungumzia Barbara kama hafanyi kazi, kwamba yupo yupo tu, akawa ametaja neno fulani kwamba anauza sura, kwamba Barbara yupo tu kuzurura zurura, hakuna anachokifanya. Lakini Barbara anakuambia kwamba hata kama kuna watu watakuwa wanapishana lugha, hiyo haiwezi kumfanya kuachia ngazi ndani ya Simba. Na haya yote anasema kwamba yametokea kwa sababu Simba hawajafanya vizuri msimu huu. Kama wangefanya vizuri msimu huu yasingetokea. So Barbara amesema bado yuko Simba na ataendelea kupambana kurekebisha pale walipokosea kuelekea msimu ujao, ili wawe na kikosi imara na waendelee kupata mataji kama misimu iliyopita, na haya ya msimu huu yote yatarekebishwa, lakini hayuko tayari kuondoka Simba. Ndo yale ambayo yanajiri kwenye mitandao na yanayoikumba upande wa Simba na yale yanayoendelea ndani kwa ndani kuhusiana na story ambazo zilikuwa zimevumwa kwamba Barbara Gonzalez muda wote anaweza kachia ngazi ndani ya Simba. Unamzungumziaje Barbara Gonzalez na tangia amekuwa CEO, utakuwa unaona ni kipi ambacho ameongeza upande wa Simba au ni kipi kimepungua? Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.